Ambapo kwa taarifa ambayo imetoka ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imetoa taarifa ya kufungiwa kusajili wachezaji wa klabu ama wachezaji kunako klabu ya Kitayosce inayoshiriki ligi kuu kwa msimu ujao na Fountain Gate inayocheza Championship. Taarifa hiyo inaeleza kuwa uamuzi huo ulikuja baada ya vilabu hivyo kwa nyakati tofauti kumvunjia mkataba kocha Ahmed Al Fafama Yusuf Mustafa Suleiman baada ya bila kufuata utaratibu. Uamuzi huu umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya kocha Ahmed Al Fafama Yusuf Mustafa, jamani lijina, kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hizo. Kocha huyo raia wa Misri ambaye amezifundisha timu hizo kwa nyakati tofauti alifungua kesi kwa FIFA akipinga kuvunjiwa mkataba kinyume na utaratibu, ilisema taarifa hiyo. Na baada ya Suleiman kushinda kesi, klabu hizo zilitakiwa ziwe zimemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini hazikutekeleza hukumu hiyo. Walidharau amani, pesa ilikuwa hamna.
Hapana, kwenye kusema walizarau, cha kwanza inaweza ikawa sio kwamba nakubaliana nacho kwa hicho ambacho umesema walizarau, hapana. Lakini ukitazama ni kwamba wao walivunja mkataba kinyume na sheria au kinyume na taratibu ambazo zipo kwa ajili ya wao kila mmoja kunufaika au pande zote mbili kunufaika, kwamba sisi tunakuacha kwa amani na sisi ili tuweze kupata mtu mwingine ambaye anaweza kaja kwa ajili ya kuendeleza majukumu yako ambayo tayari ulishakwisha kuyaanza hapa. Tumeona kwamba wewe uyapeleki kwa jinsi ambavyo sisi tunayataka kwa 100%. Lakini ukitazama kwenye upande ambao wamefungiwa, basi wanaweza wakafanya kwenye plan B au kwa ajili ya kufanya negotiation na mtu ambaye aliwapeleka kwenye upande huo ambao ni kocha ambao aliamua kuvunja naye mkataba, wakawa wanazungumza kwa ajili ya wao kupata nafasi ya kusajili kwa ajili ya msimu unaokuja, kwamba kuna kiasi fulani tutakulipa na kiasi kingine tunaweza tukamalizia kwa ajili ya wao kupata nafasi ya kuiandaa timu yao kwa ajili ya msimu unaokuja, na kufanya negotiation na mtu ambaye anakudai sio mbaya, kwa sababu ni nyinyi mtakavyokuwa mnaelewana, na unajua wenyewe watakuwa wamepewa siku ya kukamilisha usajili huo. Nafikiri kwa taratibu za FIFA zilivyo hivyo kwamba timu ikifungiwa inapewa nafasi kwa ajili ya wao kuangalia kama wana uwezo wa kulipa kwa muda ambao upo, basi wakaendelea na kifungo chao kikakuwa kinakuwa wamekuwa wamekimaliza hivyo. Na ukiangalia kwa upande mwingine ambao wao wataathirika zaidi, mimi naweza nikasema hivyo kama watashindwa kujitazama kwenye engo hiyo ya kufanya kwamba negotiation kwa ajili ya kulipa, kwa ajili ya wao kuendelea kusalia wakiwa salama zaidi kwenye upande huo, basi wakishindwa kusalia hivyo, maana yake kuna kitu kikubwa ambacho watakuwa wamekipoteza kwa msimu unaokuja. Na ukiwa na umejiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja ukawa huko chini, basi tegemea kuna kitu ambacho kwako utakuwa umekikosa zaidi. Unapofungiwa, maana yake kuna wachezaji ambao ulikuwa umepanga kuwasajili katika msimu unaokuja. Sasa kama hawa wachezaji ulikuwa umepanga kuwasajili na hukufanikiwa kuwasajili, au umeenda kuanza msimu huna idadi ya wale wachezaji ambao ulikuwa unahitaji kwenye timu yako, na kutokana na bani ya kufungiwa, basi siamini kama unaweza ukawa moja kwa moja ukadeliver kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji kwa mashabiki ambao wao wako nyuma yako wanaokupa support kubwa. Na ukiangalia Kitayosce wana muda mrefu au kwenye ligi na hizi ikawa ndio mara yao wanakuja hii ya kwanza kwa labda kwa miaka kadhaa, wakiamini kwamba kuna kitu ambacho wanakuja kwenye ligi kuu na wanakuja kukifanya. Na sasa unapokuja kwenye ligi kuu na unakutana na bani, basi tegemea kuna kitu ambacho kwako wewe unakuwa umekimisi zaidi kutoka kwa upande wako. Lakini mimi naamini kabisa kwenye negotiation Kitayosce watafanya na mwalimu kwa ajili ya wao kumlipa na kuruhusiwa kusajili katika dirisha hili kwa ajili ya kujiandaa katika msimu unaokuja. Na ndivyo ambavyo naamini kama mimi. Kama unaangalia, unakumbuka upande kuna taarifa ambazo zilitoka kwa upande wao, upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans siku chache ambazo zilipita, wakawa wanasema kwamba Young Africans ni kama walikuwa wamefungiwa usajili.
Yes.
Lakini tuliona baadhi ya watu ambaye ni mkuu wa idara ya habari ambaye ni Ali Kamwe alikuja na akatoa ufafanuzi kwamba wao hawajafungiwa, lakini baadaye zilitoka taarifa kwamba ni kweli walikuwa ni kama wangeshindwa kumlipa kwa ule muda, lakini wangefungiwa, lakini walikuja kukaa chini wakafanya negotiation na wakazungumza na wakamaliza yale ya kwao ambao walikuwa wanahitaji, na umeona Young Africans sasa hivi wako sawa.
Wangefungiwa.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba wanaweza wakawa wanatumia mazungumzo kwa ajili ya wao kutaka kuendelea kwa pale ambapo waliishia katika msimu ambao walimaliza kwenye championship, waje kwenye ligi kuu wakiwa na kikosi chao ambacho wameamini hichi ndicho wamekisajili na kinaleta competition kubwa.
Nafikiri tutazungumza na ofisa habari wa Kitayosce Pindo Lema, anaweka mambo sawa hapa. Tutarejea kuzungumza naye kwa uzuri kabisa tufahamu wao wanazungumzaje swala hile la Kitayosce kufungiwa kuto kusajili. Wamepewa muda ama bado muda hujawekwa hadharani?
Kwenye statement ambayo niliona ya kutoka kwenye shirikisho, ngoja ni review kile ambacho kilitoka na ni.